Mashabiki wa timu zote mbili, kulia kwangu ni Young Africans, kushoto kwangu ni Simba. Hawa wote Jumamosi ijayo kila mmoja atakuwa nchi tofauti na Tanzania kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania na kuipambania nembo ya klabu yake. Upande wa Simba wao watakuwa Zambia kwa ajili ya mchezo wao wa kutafuta tiketi ya kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Young Africans wao watakuwa Rwanda dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani kwa ajili ya kuisaka tiketi nayo ya kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mbali na yote hayo, mashabiki na wanachama wa klabu zote hizi mbili wanasafiri kuelekea katika michezo hiyo huko ugenini. Mmoja basi mbili zikiwa zimejaa, lakini mwingine huku kuna basi ya rais na makamu wa rais ikiwa imejaa na mabasi mengine ya wanachama na mashabiki. Tuwasikie wao tambo zao kuelekea katika mchezo huo, lakini kila mmoja ana muda wake wa kucheza. Kwa hiyo pengine kuna muda ataombeana dua, kuna muda kila mtu atakuwa busy na mechi yake, safari nini. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Zaramu, vipi?
Mambo.
Safi. Ndugu yako yuko hapa Kerlin.
Kelvin. Ana baya.
Kerlin ana baya.
Ana baya, ana baya.
Nyie mmejaza basi mbili mpaka sasa, wao mbili, lakini kuna nyingine za mikoani zimejaa.
Kuna vitu viwili au vitatu unatakiwa kuzingatia. La kwanza, wanaenda wapi? Huwezi kuwa mwenzako anaenda mbali, wewe unaenda Kinguluila ukataka kushindana naye, hilo halipo. Umeona? La pili, utakaa utasema kwamba wanajaza. Je, wanajaza nani? Wanajaza klabu. Simba tumeweka mbele klabu inatoa mabasi makubwa. Sasa kama mshabiki anatoa Costa, labda unasema uko wapi, ila wanatoa Costa, huwezi kufananisha. Kwa hiyo ina maana sisi tunaenda kilomita nyingi zaidi, umeona, au wanaenda Rwanda hapo hapo hapo. Lakini ni washukuru baadhi ya mashabiki wanahamasika. Mimi napenda mpira wetu uende, usibaki, yaani wanahamasika hao ambao wameweza kwenda kusupport ndio inatakiwa, kwa sababu hata Simba kwenda mbali kujaza basi mbili kubwa sio mchezo. Sizungumzii nyingine, umeona kuna kamati ya Rombaya wametoa mpira pesa, sizungumzii hizo za wao binafsi, nazungumzia pale kwenye umoja ambayo klabu inatoa basi. Umeona mashabiki, yani tumepewa kipaumbele basi kubwa, mashabiki tunachanga pesa kwenye klabu, alafu klabu inatoa inakuzingatieni kwamba sasa mnakwenda kwa ajili ya klabu. Hili ni jambo kubwa na jambo zuri. Umeona. Lakini pia niseme tu kitu kimoja, Simba tunafundisha mengi sana, mengi, na Kerlin nadhani anajua, kwa sababu mtu ambaye mkweli mkweli akisema kitu cha kweli, mpenda mpira. Kerlin anapenda mpira, lakini anauzungumzia mpira kiukweli, anaweka ushabiki pembeni. Simba tunafanya vitu vingi sana kupitia msemaji wetu. Umeona, tumeanza ile kampeni ya Kispika, waliibeza kuingia mtaani, wengine wakadiriki kabisa msemaji wao kusema wakimuona anashika waingie wampige, anatembea mtaani na vumbi wampige bakola. Alidiriki kusema hivyo. Sasa ile ni kufuru, au mashabiki wenyewe wako huku kumavumbini, wafate walipo. Lakini tuache hapo. Msemaji wetu pia akashuka juu, akashuka chini. Alikuwa juu gorofani, kashuka. Alishuka kwa ajili ya kampeni ya Kispika mtaa kwa mtaa, lakini akabezwa, lakini akashuka tena chini kusafiri na mashabiki. Yeye anatakiwa kuruka na anakula mwewe, lakini akaamua sasa anakula mwendo wa kima. Ya kwanza alifanya hii, tulitoka Mwanza tunaenda Bukoba, akawa kwenye Costa, tunaondoka naye sisi Mzaramo kama Mzaramo na pasi milioni na wengineo. Umeona, tuko naye kwenye Costa tunakwenda. Alipostiwa sana, anapanda daladala, anapanda daladala, hakujali. Sasa hivi sasa akasema sasa fursa ipo ya yeye kwenda na mwewe na wachezaji, siende na mwewe, niko bado chini na mashabiki. Tumeona sasa hivi na wao sasa wanakuja kule Kispika wameiga na wao chini mtaani wameingia kwenye vumbi wakishangilia wakihamasisha timu yao. Lakini na hii sasa hivi sasa anaingia baada ya kwenda na mwewe, nimeona kwamba na yeye Ana basi lake atapanda hiyo. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kuwaita mashabiki, kuwaweka karibu na klabu yao, lakini na msemaji wao. Kwa hiyo nimefurahi kuiga hicho kuiga. Unajua Simba tunatekeza barabara alafu wengine wanafuata. Hata kimataifa unaona Simba alikuwa anafanya vizuri kwa miaka kadhaa na sasa hivi nayo Yanga anafanya vizuri. Ni hongera kwao. Wacha tupigane vijembe, lakini tunachohitaji kwamba mpira wetu wa Tanzania ukue. Sasa hivi tumekuwa tunaogopwa na baadhi ya vilabu kama vilabu vya Kongo, akipangiwa na vilabu vyetu anaondoka na anajua. Lakini ukija South Africa tunamwacha Mamelodi tu kwa kuwa hatujapangiwa ushindani, lakini najua tumebaki kwingine, tumebaki na Waarabu, lakini hawa wa Angola nani na nani wote tumemaliza.
Sawa, Kerlyne unamsikia Mzaramo, lakini anakuambia kwamba sasa hivi na nyie mmeiga, mnakwenda mwendo wa kibasi.
Hapana, nakataa. Kwa sababu kama tukimtazamia nani msemaji wao Ahmed hana Christmas mbili akiwa kazini. Kwa hapo nakataa. Mimi always naongea mkweli kuhusu mpira, lakini swala la kusema Yanga tunawaiga wao kibasibasi ni uongo. Ahmed ana Christmas moja toka akiwa kazini. Na kukumbusha, Jerry Muro ashai kusafiri na mashabiki, majukumu ya kiserikali yakampenda zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema Ahmed amefuata nyayo zetu, anaboresha pale tulipoanzisha sisi, kaboresha kwa upande wao. Kwao ni kitu kipya, ila kwa sisi tayari ishakuwa namba A. Kwa hiyo kwa hapo Mzaramo, pole sana
Nampiga na kitu kizito.
hapo, pole sana.
Hebu lete hapa.
Nilete hapa.
Unajua ukisema kasafiri tu kwa mashabiki wanayotutizama sisi, unakuwa unasema kasafiri wapi na basi kapanda wapi. Mimi nimesema tumetoka Mwanza na Ahmed tukiwa mashabiki, kapanda basi ya mashabiki ikiwa imeandikwa kabisa mashabiki. Basi ilopandwa ni ya kamati ya roho mbaya, sawa sawa. Kwa hiyo tumetoka na basi ya kamati ya roho mbaya tumekwenda Bukoba na imeandikwa kabisa kamati ya roho mbaya, basi ya mashabiki, uhakika. Sasa yeye akisema Jerry Muro alipanda, unawanufaisha mashabiki kweli au watazamaji wetu kweli? Kapanda basi gani kuelekea wapi? Unaweza kuwa kaenda Tanga, basi huo imemwacha au hakuwa na hiyo kadandia tu, lakini ile kusema kwamba wachezaji wanaenda na ndege, mimi napanda hii nia amepanda. Kwa hiyo ina maana anavyosema tunaweza tukanani sasa aseme hiyo, aweke sawa hapo, hawa watizamaji wajue, mashabiki wajue kweli kapanda Jerry Muro.
Eti nataka uiweke sawa.
Kwa nini tunaanza kukubishana kitu kama hicho? Ukweli ni kwamba Jerry Muro alipanda na mashabiki, na wakati Jerry Muro anaongoza hiyo safari, shabiki ambaye anaweza nikamkumbuka kwa haraka haraka ilikuwa ni Meida. Meida alipo popote mkamfanyia interview atawajibu kama ilivyo. Jerry Muro kapanda na mashabiki kutoka Tanzania, kama sikosei ilikuwa ni Rwanda pia. Tuenda kucheza Rwanda. Jerry Muro alikuwa anaongoza msafara. Hilo lipo sawa. Na this time around tunaendeleza. Rais anatoka na basi lake, rais anaenda kupanda basi, hapandi ndege. Makamu wa rais ana basi lake, haendi kupanda ndege, anaenda na mashabiki. Pia Ali Kamwe na Alwatan wote wana mabasi yao, sio Costa. Hapo tunaongelea klabu, wana mabasi yao. Tukitaka kuzozana kwamba nani kaanza nani kaendeleza, hapana. Yeye tu kuna muda atakuwa aniheshimu mimi kama ni mwanzilishi wa vitu vingine, na vitu vingine tukubali kwamba sisi tunafuata nyayo kutoka kwao. Kwa hiyo hiyo bato tukisema tuiendeleze, kiukweli hakuna kingine tutakachoongea. Huu ni utani na utani ni ukweli, hapo tutomaliza kwa leo. Yeah.
Mtafika hatua mtaombeana dua eh.
Sio kwenye kumaliza. Mimi nilivitaka vitu kidogo tu. Amepanda basi, ameenda wapi?
Umevipata. Rwanda.
Ameshindwa kusema Rwanda anacheza na timu gani, sijawahi kuona. Mimi kwenye mpira niko. Alafu anayomsema Meida Yanga aseme yeye mwenyewe kashamuona anakwenda mikoani. Meida mwisho wake hapa hapa kwa Mkapa.
Mechi gani anauliza?
Meida anaishi hapa hapa kwa Mkapa.
Naomba nikuwe mechi ya Meida, mechi tunatangaza ubingwa Mbeya, Meida alikuwepo.
Mbeya.
Mnatangaza?
Ubingwa tunachukua kombe, Meida alikuwepo.
Mbeya.
Meida mimi niko naye group moja YFF, Young Friends Forever, tunasafiri naye mikoani.
Kila siku.
Na sio kwamba usizani kwamba kila anayesafiri kila siku tunatofautiana Mzaramo kwenye majukumu. Kuna mtu anapata always nafasi ya kusafiri na timu, kuna wengine wanabanwa.
Kama hii safari sio kwamba kila mtu atamani kwenda, kila mtu atamani, lakini wengine iko katikati ya wiki, wengine wako kwenye majukumu. Mtu hawezi kuruhusu siku 5 safarini wakati kuna maisha baada ya mpira. Huo ni ukweli.
Ehe, hapo sasa ndo nilikuwa wanapataka. Mimi najua Meida ni rafiki yangu sana. Meida anabaki pale dukani. Ukimwangalia Isa Azam anaweza mtu kama mimi nakuja na kupimia uongo wa saizi yako. Isa tunasafiri naye, Isa asafiri. Isa ukisema Isa Azam anasafiri, asafiri. Isa icheze kwa Mkapa utamkuta. Lakini sie tunayosafiri kwenda kila sehemu hakuna. Lakini ukikaa ukimwangalia labda Makianga anasafiri, Kigelegele anasafiri. Sasa hivi unamuona mwalimu kaja sasa hivi mbio. Mwalimu anasafiri, mzee wa Njiwa unamuona anasafiri. Anapigana hivi na hivi, lakini Meida ni aghalabu sana kusafiri. Ameni surprise, ameniambia alikuwa naye Mbeya. Umeona, lakini Meida hapa kwa Mkapa ndio hapo ambayo mwisho kwake. Umeona eh? Lakini kwa kwingine huko sijui hiyo ya Rwanda hiyo hadi sasa hivi naitafakari. Rwanda alicheza na nani? Alienda kwa sababu Jerimulo, kwanza Jerimulo alikuwa na majivuno.
Sawa.
Hilo la kwanza uelewe.
Sawa.
Alikuwa na majivuno.
Ikifika muda wa mechi mtaombeana dua.
Kama timu inakwenda na ndege, yeye aende na basi anakubali. Ujue kuna kusema kwamba alisafiri na ndege na alisafiri na basi kudhamiria. Alafu nimesema yani ndege ipo lakini wewe nadhamiria na kwenda na mashabiki. Na hii yeye anatakiwa kwenda, lakini tukamwambia na yeye mwenyewe akasema hapana, narudi chini na safiri. Yani ile plani ni plani ameipanga hiyo huyo Jerimulo. Kama alisafiri basi labda aliachwa na ndege akaenda kwa bahati mbaya.
Hiyo tuiache. Mechi itakuwa tarehe 16. Mmoja ataanza, mwingine atafuata baadaye. Itafika muda mtakuwa mnaombeana dua, tumalize. Kwamba kila la heri mwenzangu, na mimi pia unitakie kila la heri, wote tunawakilisha nchi.
Kila laheri utasema kila laheri, lakini je, moyoni kila laheri ipo? Kwa sababu wewe unayomuombea yeye, yeye anakuombea mabaya.
Wewe hutajua moyoni.
Na huu uwasimu huu wameanzisha wao mpaka na viongozi wao. Kwa hiyo huu uwasimu ukisema mimi naikubali, mwenzangu akubali. Kwa hiyo mimi nikiwaombea tuwaombee wote wana Simba, tuseme anafika wapi? Kwa hiyo watu wote wana Simba tunawaona wakianguka. Wanaweza hapa wakapita. Unajua Almereki alipokosea kule alipochagua nayo kama sio kwake. Maana alitaka kurudisha huku ameshindwa. Kwa hiyo amekwama. Kwa hiyo anaweza kupita hapa. Umeona, na mimi atapita.
Aende makundi.
Apite kidogo aongeze pointi zake za kafu, lakini kwenye makundi pale ndo kuna moto pale. Pale ndo tunapataga ile ngedere haitaki chai. Kwenye makundi kwenda robo finali ambapo wanaona Simba kwamba urahisi mchekea anakwenda kwenda. Pale sasa sisi tunataka apite hapa. Akishapita tukutane kwenye makundi tucheze cheze wote. Unajua Yanga akicheza makundi, Simba akicheza makundi. Kwanza baadhi ya wafanyabiashara watapata pesa kwa sababu unaonaga kwa Mkapa mechi za kimataifa inapofurika, Watanzania wanapenda sana mpira. Wanapenda, na kama unavyojua upande wao upande wetu, viongozi wetu wameweka pesa sana kusajili vizuri ili hali tufike huko. Zamani hatufiki huko, raundi ya kwanza umepigwa 6 7 safari, lakini sasa hivi unaona kwamba na sisi tunakwenda kwenye mapambano. Kwa hiyo ina maana kama hiyo unajua kutakuwa na mechi tatu hapa, kama akiingia kwenye makundi akicheza atakuwa na mechi tatu za nyumbani, lakini na Simba atakuwa na mechi tatu nyumbani. Wale watu wa maloji manini watapata pesa kwa sababu mechi za kimataifa mara kwa mara watu wa mikoani yote tunajazana hapa, tunakutana, lakini tunajiweka karibu na ndugu zetu. Umeona? Ukiangalia watu wa Kigoma nitawaona hapa, watu wa Zanzibar nitawaona, kwa sababu haiwezi Simba ikacheza hapa alafu ukamwangalia nani Upapa Khaifu kutoka Kigoma asiwe hapa, lazima atakuwepo. Jabu Hamisi Engineer Zanzibar tutamuona. Umeona? Lakini ukiacha hiyo, ukija kwa ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana Darie kutoka Oman atakuwepo. Kwa hiyo watu wote watakuwepo hapa. Kwa hiyo tunakuwa karibu. Kwa haiwezi tukawa tunategemea labda awe Yanga Mwananchi na sie Simba Day. Mara nyingine labda kwenye Simba na Yanga ndo wao wanakuja, lakini mechi za kimataifa wengi huwa wanakuja, tunakutana hapa. Yuko mtu anatamani kumuona Kerlyl, yuko huko kwa sababu anamuona mtandaoni tu, hajamuona live. Lakini kuna watu wako nje ya nchi huko wanataka kuona kama Juzi amekuja Saidi Saif kutoka Oman. Huyu ni yupo kwa ajili ya misaada Tanzania huko anakuja, na ni Mtanzania aliyoishi hapa, lakini sasa hivi anaishi, wana taasisi yao inaitwa Takwa, wanasaidia watu wazee wasiojiweza, bima, lakini wanakaa wapi kuna shida ya maji, wanachimba visima. Alikuja hapa, nadhani ameondoka juzi tu, na tulienda kuonana naye. Ina maana baadhi ya Watanzania wengi wako huko, lakini unatukutanisha na mpira. Juzi nimebahatika kuonana naye na Pasi Milioni, alituita tukaenda hotelini alipofikia, tumekaa tumezungumza, tulikuwa hatujui kuna baadhi ya wazee wanahitaji, lakini pia unaona klabu zetu yatima wanasaidia. Umeona? Kwa hiyo sasa ile misaada tunayosaidia, lakini na wao wanayo taasisi yao Takwa hapa ipo, lakini matajiri wako Oman. Kwa hiyo ni vitu vingi inatukutanisha kwenye mpira. Yeah.
Kerlyne yeye amesema kwamba atawaombea ili mfike huko mkutane na wale wakubwa.
Hapana, hujamsikia vizuri. Amesema anaomba tuanguke. Si ndio ulivyosema?
Alirekebisha?
Hapana.
Alete mic.
Si ulirekebisha ukasema
Sikurekebisha. Nimesemaje? Mimi nikisema naiombea akachukue kombe, yani maana nimalizie na cha mbele ambacho hatukai vizuri.
haitotoka moyoni.
Kuiombea, je, unajua kama mashabiki wenzangu wote wanaiombea? Alafu nikasema hao walioanza huku ni wao, walifikia hatua mpaka viongozi wao kuichukia Simba na kuwapa sapoti watu wengine.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo huku huyu itakuwa, lakini nikasema hapa kwenye makundi wana hii mechi Al Merrikh kuitoa Morocco kuiweka Rwanda imekuwa kama ngoja kona sawa.
Sawa, ushamuelewa eh?
Kerlyne ashibe.
Unaweka sawa.
Kerlyne anatakiwa kushiba maneno. Hii mechi kutoka kule kuja hii, nimesema hii mechi itakuwa wao rahisi. Waje tu hapa, lakini mimi napenda waje kwenye makundi. Napenda waje kwenye makundi.
Kwenye
Sasa pale ndo waone kama ngedere chai vipi, haitaki au anaitaka, ugumu wa makundi waone. Kwa sababu si unajua ngedere chai anaitaka, lakini kuipata kwake akifikiria jiko, mkaa, sukari akanunue wapi, ndio hiyo. Sasa sisi wanapoona kwamba tunaingia pale kwenye magoli, tunaenda robo finali, wanakuwa wanakaa huku wanabinyapua robo robo tatu, robo robo tatu, waone ugumu wao. Tunakwenda kwenye kukutana na vingunge. Kwa hiyo mimi nawataka wapite pale na wao kwenye klabu bingwa wafike pale, kwa sababu tokea Yanga imeanza, tokea Kerlyne amezaliwa hakuwahi kuiona timu yake ikicheza robo finali klabu bingwa.
ni kweli?
Ya, ni kweli siwezi kumpinga. Toka nimezaliwa na niwe na akili za kujitambua, sijawahi kuona Yanga yangu ikicheza robo finali klabu bingwa. Siwezi kulipinga. Lakini nataka nimwambie aondoke na neno moja tu. Kila mwenye jamvi mwache alitandike akae aseme. Hapo bado hajasema. Kila mwenye jamvi mwache akae alitandike aseme. Alafu hakuna nazi koroma, ila upigaji wa muuza nazi ndo anatuongopea. Sijui kama ananielewa, asiyojua maana usimpe maana. Hii Yanga sasa hivi sisi ni wapiga nazi. Ile nazi nitaishika, nitakugongea, nitakwambia imejaa ina maji, kumbe koroma. Ukishaondoka mimi nimeingiza hela. Hiyo ndo Yanga Afrika ya sasa hivi. Kwa dua yake kama ni kweli imetoka katika uvungu wa moyo wake, inshallah naipokea. Ila kama ni uongo, abaki nayo. Walianza wao, wanasema sisi ndo tumeanza, tunawakaribisha wageni. Kila mwenye kusema neno we muonyeshe vitendo. Walizoea kunena kubeza Yanga, sisi tuambia sasa kama mnaitaka vita, sisi tunaenda kuionyesha. Tukaanza kuwapokea oponenti wao, kumbe iliwauma, wakaelewa somo, wakabadilika. Sasa hivi wanatuombea heri. Basi kumbe kila ambaye mtukutu mpe somo la kujifunza. Sisi tunashukuru. Kwa upande wangu ni mechi za away. Tunaondoka hapa kwenye ardhi ya Tanzania, Simba ikiwa imebeba bendera yao ya Tanzania, ya Simba na bendera ya Tanzania. Yanga vile vile tunabeba bendera ya Young Africa na bendera ya Tanzania. Insha Allah ikawe heri. Jinsi tunavyoendelea kuonyesha viwango vizuri ndani ya timu za Tanzania, ndo jinsi hata wawekezaji wanatamani kuja kuwekeza kwenye soka la Tanzania. Huo ni ukweli. Wanatamani kuja kuwekeza. Mfano mzuri tukiangalia Rwanda, wameenda kuwekeza ndani ya Arsenal. Arsenal kuna kitu wamekifanya, wamekiimpress ndani ya Rwanda. Ndio maana Rwanda wameamua kwenda kuwekeza kwenye jezi zao. Tukiangalia kuna Visit Rwanda. Kwa na sisi Tanzania tunavyoendelea kuonyesha mpira mzuri kwa upande wa Simba na Yanga kimataifa, tunaendelea kuonyesha chachu ya watu kuja kuwekeza ndani ya mpira wetu. Tunaendelea kuonyesha chachu ya mashabiki ambao ni Watanzania wako nje ya nchi kujua kwamba hata sisi kwenye homeland kuna kitu tumekiacha kinaendelea. Kwa mimi naiombea dua Simba iende kufanya vizuri, na tunajiombea na sisi. Kwani wakienda kufanya vizuri, wakienda kumwadhibu mtu, itasemekana ni Simba kutoka wapi? Tanzania. Ni vile vile na Yanga itasemekana ni Yanga kutoka wapi? Tanzania. Mfano mzuri tukiangalia, tunaongelea timu ya Azam. Azam ilivyotolewa, kila Mtanzania mpenda soka alichukia. Sio shabiki tu wa Azam, kila Mtanzania mpenda soka alichukia. Kwa nini kila siku hiyo wao wanasajili, wanapewa kila kitu? Kwa nini kila siku hiyo wao? Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu, Simba inaponyanyua miguu yao kwenda kule, mimi naiombea heri ikafanye vyema. Yeah.
Mimi nimemaliza. Unamalizia?
Asi tunaendelea kidogo au ushachoka? Au tukwambie ni muondoke?
Malizia, malizia.
Tukwambie ni muondoke, tukufukuzeni kama mmechoka.
Utufukuze. Tunamalizia tu ya mwisho.
Unajua siku zote labda niseme hii kitu kimoja. Usimsifie baba yako kushinda mbio, msifie na baba wa mwenzako kumkimbiza baba yako. Kerwin amesahau anayosema tumeanza sisi, amesahau wao walikuwa wachezi kimataifa baada ya miaka mingi zaidi ya 7 nyuma, sasa hivi ndo wameanza. Sasa siamini kwamba yeye dirisha dogo alikuwa, hapana, alikuwa anafuatilia, lakini hajakuwa ukaribu wa mpira. Kwa hiyo mimi nasema tu tuelekee hapo kwenye magoli, lakini tunasema siku zote kinachomponza kuku ni wema wake. Leo anakuamsha, anawika asubuhi saa 11 uende kazini, lakini saa 7 ya mchana unamchinja. Asante, tubarikiwe.
Nilikuwa na Mzaramo pamoja na Kerlyne, naitwa Zaina Mohamed Jafet Mipango nyuma ya kamera.